Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Kwa jina naitwa Steven Mwanga, mwenyekiti jumuiya ya wazazi wilaya ya Dodoma mjini. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana tukio hili la mtoto huyu Dominika mwenye umri wa miezi 6 kubakwa na kulawitiwa na baba yake mzazi. Kwa kweli sisi kama jumuiya limetustua sana. Tukio hili linatukumbusha sana sisi wa Tanzania kuendelea kuwa waaminifu kwenye jamii, kwa maana ya kwamba kila mmoja ni mlinzi wa mwenzie. Kwa kweli, kwa masikitiko makubwa sana, kwa niaba ya jumuiya yetu ya wazazi napenda nitoe tamko kwamba tunalaani tukio hili kabisa, ni la kuhuzunisha, na kwa kweli jambo hili ukilitizama unaona dhahiri kabisa linahusisha masuala ya kishirikina, kwa sababu haiwezekani kwa mtu mwenye akili timamu, hata kama angelikuwa mlevi, atapata raha gani kwenda kumfanyia kitendo cha kikatili mtoto wa kwake wa kumzaa mwenye umri wa miezi 6, ambake na kumlawiti kama hana manufaa mengine zaidi ya ushirikina. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wanachama wenzetu wa jumuiya ya wazazi tunalaani kitendo hiki. Hakika wiki iliyopita tulikuwa na baraza, mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa alisisitiza sana, na sisi tulijipanga kwa ajili ya kuanza kufanya ziara ili kutoa elimu kwa wenzetu huku kwenye kata na kwenye matawi juu ya masuala ya kikatili, kwa maana ya ubakaji, unajisi, ulawiti na vitendo vyovyote vile vinavyohusiana na ukatili. Kwa sababu taifa lolote ambalo kwa kweli litaruhusu vitendo vya namna hii, mara nyingi hufika mahali linarudi nyuma sana kwenye maendeleo yake, kwa sababu kila wakati mtakuwa mnashughulikia jambo ambalo halina tija kwenye maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwenye tukio kama hili ichukue hatua kali zaidi, na ikiwezekana basi ifike kipindi cha kuzuia, maana hili limetokea, hatukulitegemea, inawezekana hatukuwa na uwezo wa kulizuia, lakini basi tuwe na utaratibu wa kuzuia kwa kutoa elimu zaidi na pia kuhamasisha ulinzi shirikishi, ili ikifika mahali basi mambo kama haya yakijaribu kutokea tuwabaini wote wanaohusika, ili taifa letu liendelee kuwa na amani na tulee watoto wetu kwa tija na kwa faida ya taifa lijalo.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.